Tuliishia wapi? Kwa Boyeli eh?
Tulisha Boyeli.
Wachezaji hawa mwalimu anawaprotect wote. Kwa hiyo leo anaweza kuamua aanze na AZIZ KI, Mwamnyeto au Baka au Job. Anaweza kuamua mwalimu. Lakini ukiangalia kwa trend hiyo, ujue Baka amecheza mfululizo. Huenda Baka leo ndo akafanyaje? Akapumzika. Yaani timu imeenea. Max alicheza dabi, Max ametokea benchi Angola. Lakini tumeshinda goli 3, timu inaenda vile vile. Kwa hata aliweza akaamua tuanze na Chikola, tuanze na Ekua, tuanze na nani, anaweza akaamua. Kitu ambacho tumekubaliana kwenye kuamua kwake, Pacome asiwe kwenye huo mpango.
Yeah,
Pacome ni kama shati letu la sikukuu. Yaani anatakiwa awemo kudadadeki. Sasa Pacome si burudani? Unajua kuna Yanga afu kuna Pacome MVP, burudani ya mpira ambayo watu wanakuja viwanjani kupata hiyo burudani. Kwa hata dakika 10 natakiwa bleach ionekane, sign ipatikane kwenye pitch. Zungusha MVP bado siku ya kutolewa, tuzo ni ya Pacome.
na wamesema atajulikana, atajulikana siku ya tukio.
Siku ya kutoa ni Disemba. Siku ya kupokea tuzo Pacome ni Disemba. MVP, most valuable player, Professor Pacome Zouzoua atachukua tuzo yake Disemba inshallah. Alafu Disemba akichukua, Disemba 13 kuna dabi. Yaani Pacome atakwenda kwenye dabi ya Disemba akiwa na crown yake ya MVP.
Acha bana.
Kitaumana. Hivi sasa hivi hapa anacheza na stress, tuzo yangu ipo haipo? Ndio mnamuona hivi. Imagine kapewa ile crown au wamnyime afu akawashone Disemba.
Wao wamnyime asile.
Akawashone tena. Kwa hiyo timu yetu imekamilika leo na tutakwenda kwenye mechi. Naamini ujumbe wangu mimi kwa wana Yanga, na naomba mnisaidie hichi kipande mkikate, mkipandishe hichi. Unajua sasa hivi ukiangalia kwenye mijadala ya mpira, ukiangalia kwenye vijiwe mbalimbali, wanachokifanya baadhi ya wachambuzi na watu wanaozungumzia mpira ni kuwapa wanayanga shubiri kwenye chupa ya asali. Yaani chupa ni ya asali, alafu ndani wameweka shubiri. Maana yangu ni nini? Watu wanazungumza kuhusu Yanga na kwamba Yanga imeshakinai kupambana ligi hapa ndani. Wanaitengeneza pressure ya Yanga kwenye mechi za kimataifa, kwamba Yanga hapa ndani sio kitu cha maana. Mshachukua kila kitu, mshafunga sio nani, hapatengenezi kwamba ni kitu cha maana. Hakuna CAF Champions League kama hakuna NBC Premier League. Wanayanga lazima waelewe message wanaosikia kwenye masikio yao. Watu wanawatengenezea tuwaamini kwamba sisi tunatakiwa tupambane pekee kwenye Champions League, alafu tuzembee hapa. Tunazembea maana gani? Tutaanza kupunguza hamasa ya kuipambania timu yetu kwenye ligi, tutaanza kupunguza namba ya mashabiki kuja viwanjani, tukiamini kwamba ligi tumeshaimudu. Ligi tunaimudu kwa sababu sisi Yanga ni wamoja. Tukianza kupungua tu, ile hamu ikapungua, tayari tumeshaangusha hii timu. Tunakwenda kwenye mechi leo, tuna kocha mpya na wasaidizi wake, tuna wachezaji wapya. Hawa watu wanaokuja kwenye timu iliyochukua ubingwa mara 4 mfululizo. Last season tumechukua makombe 5. Wakija kukuta uwanja hauna watu, wanaamini okay, kumbe hii timu kweli imesha relax, hakuna haja ya kupambana. Lakini in reality yale makombe 5 tuliyapata kwa kupambana. Kwa mimi niwaombe sana wana Yanga, mapambano yanatakiwa yaanze leo. Yanaanza kwenye kuwaombea dua wachezaji wetu, lakini namba 2 kwenye kuja kwa wingi uwanjani. Yaani ikifika saa 12 wewe anza kusogea Benjamin Mkapa. Imagine mwalimu anaingia leo basi asikute 60,000, hata 30,000 tu watu wameshona pale ndani. Ataona yes, hapa kuna message nimepata kwamba hii timu bado ina njaa ya mafanikio. Lakini akiingia pale anacheki hivi mechi kama akina chukuchuku, anamuona tu msemaji, anamuona tu waandishi. Haona hii timu imesha relax, hii timu haina watu. Lakini lazima dhamira ya Yanga tuiweke kwenye mechi. Ile mechi ni muhimu sana kwa maana ya kupeleka message yetu kwa timu. Mimi kwa mfano nitawaambia ukweli, mimi nimefurahi sana sana maoni ya watu waliokuwa wanatoa kuhusu Romain Folz. Yale maoni sisi Yanga hayatubomoi. Kalagabao wale hawaelewi kitu.
Mnachukua
Maoni yale yanatujenga. Imagine unakwenda away, unashinda goli 3, unawasha simu watu wanakwambia hujacheza vizuri. Hivi kocha atalala? Hawezi kulala. Lakini unakwenda away unashinda goli 1, alafu unarudi unapokelewa kifalme. Una relax. Lakini kocha wetu ameona, mimi nawaambia ameona maoni yote na ni kweli Ameona kila maoni yaliokuwa yanaandikwa. Tanzania mimi nawakubali sana. Walikwenda Google Translation kule. Mtu kaandika dukuduku lake la Kiswahili, akalitranslate kwa Kizungu, alafu akazama DM kwa kocha. Akamwandikia. Alivyoona hajajibiwa, akaandika chini wa Kiswahili pale. Wewe jifanye kiburi hivyo hivyo usisome. Tuko Angola kwenye gari, kocha ananionyesha. Nikamwambia kocha, this is Young Africans Sports Club. Demand ya Yanga kwenye mafanikio ipo juu kila siku. Hautakiwi kulala. Hapa ni kazi muda wote. Ingekuwa timu ndogo ndogo hizi, maana ananiambia tumecheza away, tumeshinda goli 3. Timu nyingine zimecheza away goli 1-1. Why? Kaambia hiyo ndo Yanga. Yanga haijifananishi na timu ndogo. Yanga ndio kipimo cha ubora wa mpira wa Tanzania. Watu wote wanajifunza kuhusu mpira wakiitazama Yanga. Kwa hiyo you have to deliver 100%. Hakuna kulala. Ndio maana mimi sijaingilia ule mjadala. Kimya, nimenyuti. Kocha huyu ni sitetei chochote kwa sababu kocha anatakiwa afeel kwamba anafanya kazi klabu kubwa.
Hujatetea pia Ali.
Kocha unamtetea mwanzo mwanzoni pia nini? Mwache aone kwamba this club ina demand. Sio unashinda goli 3 unaenda kulala. Shinda goli 3 kafanya review. Imekuwaje? Umeelewa? Imekuwaje tumepata goli 3 na watu wanalalamika? Nini kimekosekana? Hiyo ndo Yanga. Yaani hiyo ndio Young Africans Sports Club. Sio unakuja hapa unashinda goli 1 unakwenda kurelax. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana wana Yanga ambao wametoa maoni yao. That's very good.
Kwa Ecua vipi walituma pia message?
That's very good kwa sababu inajenga timu yetu kuwa ya ushindani. Hatutaki kurelax. Uzuri hawajamtukana. Sijakuona matusi mimi ametukana kocha. Yalikuwa ni maoni. Coach, we need to improve here. Kuna kizungu mtu mmoja anapiga kizungu cha maana kwenye DM ya coach. We need to improve Azizi Andambwile the pass to ani kaeleza kuelezea kwamba kuna pass ya Andambwile itakuwa ipige kwa ndani. Umeelewa? Kumwambia kocha tuna collect yote haya, sikiliza, soma, lakini point ya hapa ni watu wanataka timu yao iwe juu muda wote. Ukishinda 3 ka relax, ukija kwa Mkapa unacheza na Pamba, unaweza ukawa uko simple tu, bana haina shida. Ligi ni ngumu kuliko ile mechi ya Angola. Hii ligi ni ngumu kwa sababu watu wanajuana. Ukija na mentality ya kurelax hapa unapigwa. Twende hivi hivi mpaka mwisho. Muhimu tusitukanane. Unajua kwenye maoni ndio mimi nawapongeza wana Yanga. Kwenye maoni tuwe maoni kwa kuheshimiana. Mpe mtu maoni yako. Kwa mfano wachezaji, mashabiki wamekuwa wakifuata sana DM. Akitukana mtu nitawaambia huku mnakosea. Sio sawa. Kwa mfano Celestine Ecua. Celestine Ecua ni striker. Striker akishaingia kwenye box, akiinua macho yake, cha kwanza anataka kuona ni ile milingoti na goalkeeper yuko wapi. Hiyo ndiyo primary job ya striker yoyote duniani. Primary job ya striker ni kuona goli na weka wapi mpira. Ndio maana ma striker 70 to 80% ni selfish kwenye pitch. Huwezi kukuta mtu selfish anacheza beki. Kwamba ubeki binafsi mchoyo, beki yani kama mchoyo. Ukisikia mtu anaambiwa ni mchoyo anacheza kwenye eneo la juu. Nawapeleka mbali sana ndugu zangu, vitu vizito nawapa hivi. Mshakusikia nyie beki wakati anaambiwa selfish ni mtu wa juu anaambiwa selfish kwa sababu eneo analocheza primary job ni kutia mpira kambani. Sasa walimu wanasema ukishainua kichwa ukaona 100% hazitimii ule mpira kuingiza, ndio utoe pasi. Pasi ni option ya pili kwa striker. Hiyo ni football science. Mnaongea hapa na mtu ambaye nina leseni B, nimeomba kazi juzi nimenyimwa mahala.
Kumbe leo ulituma CV.
Nimetuma maombi juzi nimenyimwa, lakini nafurahia Mtanzania mwenzangu amechukua kazi.
Wana kocha la chani.
Nimefurahia Mtanzania mwenzetu amechukua kazi, nimefurahia. Lakini pia niliomba leseni inaruhusu.
Ulikuwa serious?
Very serious. Na hata kama kesho akiona kuna nafasi wanipe, tawashusha daraja.
Kumbe ndio lengo lako.
Ali malizia na hili. Ali malizia na hili. Mimi
Mmeelewa kwanza kwa Ecua, mmeelewa vizuri au una swali hapo hapo?
swali langu lilikuwa kwenye engo hiyo ya mashabiki sasa kuja uwanjani. Mfano mzuri ni Simba, naye amehamia Benjamin Mkapa akiamini kwamba watakwenda kuanza na idadi kubwa ya mashabiki kwenye mchezo wao wa kesho. Nitamani pia ongee na wananchi, lakini pia umeona mwitikio wao ukoje kwenye upande wa manunuzi ya
Mwitikio upo chini. I have to be very honest. Mwitikio bado uko chini, lakini kwa nature za mechi za ligi sema ni mwitikio wa kawaida. Lakini ili Yanga icheze Benjamin Mkapa, nasema kila siku, yani minimum numbers iwe 30,000. Nusu ya watu watakuwa waingie uwanjani.
Ya idadi ya watu.
Nusu ya watu ambao wanatakiwa kuingia Benjamin Mkapa ndio wanatakiwa waingie kwenye mechi ya ligi. At least. Lakini itakuwa tushone pia wengi. Si mnaona huko Europe Manchester anacheza mechi sio na Nottingham Forest, Old Trafford inajaa. Timu linafungwa kila siku, Old Trafford inajaa. Sisi timu linashinda kila siku, mtu anakuwa mzito kwenda Benjamin Mkapa. Na ni mechi ya ligi, mechi muhimu kwako wewe. Nawaomba mashabiki wa Yanga. Kwanza amezungumza vizuri ndugu yangu swala la Benjamin Mkapa. Sisi kama Yanga na mimi kama mwenyekiti wa wasemaji nimefurahi mai wetu amekuja karibu.
No.
Unajua mambo ya mahaba ndugu zanguni, mambo ya mahaba, ukiwa mtu wako yuko mbali hauwezi kuwa kaa kwa amani.
Mnafuatana eh? Mliondoka Chamazi.
Lakini yupo pale karibu, maana yake tunapanga na kupangua tukiwa tuko karibu. Na itakuwa ndo rahisi Yanga kuwa bingwa akiwa karibu. Yani chunguza, anapokuwa karibu mtu wetu ndo sisi tunakuwa mabingwa mapema. Akiwa mbali anatusumbua. Sisi tuko Chamazi, timu ipo KMC. Tulimfuata KMC, afu nini kilifuata? Yanga bingwa.
Bora hii mmemwita.
Hiyo wamekuja, sasa wamekuja wenyewe.
Hiyo ilikuwa mtego.
Hii ilikuwa tuanze Benjamin Mkapa, baadaye ujenzi ukija turudi KMC. Lakini wametufuata. Kwa maana yake ubingwa mapema. Ubingwa mapema maana yake. Mzunguko wa kwanza wametufuata. Kwa hiyo tuko nao, hatusumbuani, tunapanga na kupangua tukiwa nao karibu pale.
Hamtasumbuana kweli.
Kwa hiyo idadi ya watu kuja viwanjani hasa kwa wanayanga inatakiwa ifike 30,000 kwa mechi za ligi. Na inawezekana. Mechi ni saa 1 kamili jioni. Unakwenda kwenye mechi ambayo inafungua msimu. Hakuna sababu ya wewe kushindwa kupita Benjamin Mkapa. Ndio maana nawaomba wanayanga, hii ni mechi yetu na ni muhimu, muhimu kweli. Jioni umetoka kazini, njoo Benjamin. Tiketi zinauzwa leo pale uwanja wa Uhuru, ziko hivi. Njoo tu pale, tiketi yako ingia ndani. Kucheza mechi leo na namba ndogo uwanja ule mkubwa, sio tu kwamba inapunguza ladha ya ligi, inapunguza pia motivation kwa players wako. Wataona kwamba kwenye ligi kumbe tutakiwa kupambana. Lakini tukija wengi kwenye ligi namba zikapanda. Kama tunaweza kusafiri mikoani, sini gari 60 zikaenda kushabikia timu mkoani Tanga, tunashindwa vipi watu 30,000 Benjamin Mkapa? Wana Yanga, hili jambo ni jambo letu kama mashabiki na ni assignment yetu ya kuifanya na ni lazima tuifanye. Hatuna excuse, timu inatuhitaji kutoka mwanzo. Sio tukafika katikati hapo tukaanza kutegeana. Mwanzo hapa timu inatuhitaji. Twendeni tukaisupport timu yetu leo inshallah. Tumalize.
Semaji.